Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
We ni mdau mkubwa wa soka la Tanzania.
Sana tena nimefurahi leo kupata line japo nimeihangaikia. Nataka niingie kwenye mjadala, nitawaachia mjadala mwingine ama nitawaongezea mjadala mwingine. Hilo swala, asante.
Karibu.
Hilo swala waliofanya hiyo tathmini, inawezekana wametathmini kweli, lakini ni mwenyewe bado nina wasiwasi kuhusu wachezaji wetu ambao tunawaleta kutoka nje, kwa sababu TFF na bodi ya ligi walisema klabu inaposajili mchezaji kutoka nje angalau awe anacheza timu ya taifa, lakini ukiangalia hapo kwetu ni wachezaji wachache sana wanaocheza kwenye timu zao za taifa. Kuna wachezaji hapa kutoka Kongo wamejaa kibao kwetu hapa, wanafanya vizuri, kuna Mayele, kuna Inonga, lakini kwenye timu yao ya taifa hata hawaitwi. Labda kidogo kwa Zambia tuna Chama, tuna Phiri, wao kidogo kwenye timu yao wanaweza wakawa. Kuna wachezaji kutoka Senegal sijui kina Sako, kutoka sijui nani Malawi huko kina Peter Banda, kwenye timu zao za taifa hawajulikani. Sasa unaponiambia tumepanda kwenye ubora mpaka kufika nafasi ya tano kuizidi Tunisia sijui Afrika Kusini, mimi mwenyewe bado nina wasiwasi kuhusu hilo. Je, wameangalia vigezo gani? Hatuna wachezaji wengi wanaocheza nchi za nje, hatuna wachezaji wengi wanaocheza hata kwenye East Africa hii.
Sasa wanaendaje kucheza? Sisi tunawatathmini wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi yetu hapa, sio kwamba wachezaji watoke kwenda kucheza ligi ya nje ndio ligi yetu waitathmini. Tunaangalia wanaocheza kwenye ligi yetu, tunaangalia ushindani uliopo kwenye ligi yetu.
Na uwepo wa hao kina Mayele wameongeza hiyo ubora sisi kuwa namba 5.
Ndio.
Sawa sawa, lakini sasa shida ndio hiyo kwamba je, kama vigezo ndio hivyo, kwa nini watu kama ligi yetu inatazamwa labda na mataifa mengi ya Afrika, hata ukisogea huko sijui Asia, wanatazama nini kutoka kwetu? Kwa sababu wachezaji wetu hawachezi nje, ila wa nje sisi ndio wanakuja kucheza hapa, lakini kwenye timu zao za taifa hawaitwi. Kwamba labda wangeangalia kwamba unaona Tanzania kuna Mayele anacheza Tanzania, lakini sasa hivi tumemwona yuko kwenye World Cup anacheza. Kuna Inonga anacheza Tanzania, lakini tumemwona kwenye World Cup anacheza. Tuna Aucho labda anacheza ligi ya huko, tumemwona kwenye World Cup, lakini hawaitwi kwenye timu zao za taifa. Je, sasa wameangalia nini? Ukiangalia ligi yetu kwamba kusema kwamba eti hata tungekuwa na wachezaji hao mimi ambao nimesema wanacheza nje wa Kitanzania, labda tungepata ushindani kidogo kwamba kuna wachezaji wengi wanacheza timu za nje, tumeenda World Cup, tumecheza, tumeangaliwa. Mimi kiukweli binafsi mimi bado nina wasiwasi kama Edo alivyosema kwamba ana wasiwasi kuona ligi yetu inakuwa ya tano hadi mataifa mengine ambayo yashawahi kuandaa hadi World Cup tunawazidi. Mimi bado vile vile nina wasiwasi kwa mtazamo wangu, lakini sijaunga mkono kuona hiyo hoja kwamba ni tunastahili kuwa hapo tulipokuwa. Labda baadaye sana ndio nitakuja kuamini, kwa sababu sijajua wametumia vigezo gani.
Asante sana, asante sana, umeeleweka vizuri sana, shukrani.
Asante.
Bana, huu muda huu mmemwelewa vizuri.
Unajua Mkule, mimi mwenyewe nimekuwa na mashaka na mawazo yake. Kama ambavyo yeye amekuwa na mashaka na mimi nimekuwa na mashaka na mawazo yake. Kwa sababu anazungumzia labda kama Tanzania tungekuwa na watu wachezaji kwenda kucheza nje na nini. Hapo kilichozungumzwa ni ligi, sio timu ya taifa.
Waitwa kwenye timu za taifa.
Hiyo sio renki ya timu ya taifa wala sio renki ya taifa.
Job, inaongea hujamuelewa vizuri. Alichokuwa anamaanisha yeye, labda nifafanulie zaidi kama itakuwa sawa. Anasema huo ni ubora wa ligi, hizo ranking ni kulingana na ubora wa ligi. Anachokisema yeye, kama ligi yetu ingekuwa bora kulingana na hiyo ranki, ni lazima pia wachezaji ambao wanacheza kwenye hiyo ligi pia wawe bora. Kama ligi yetu inachezewa na wachezaji bora ambao ni wa kigeni, kwa nini hao wachezaji wa kigeni ambao ni bora wanacheza kwenye ligi yetu hawaendi kule?
Hatuwaoni kwenye timu zao za taifa.
Umeona mfano wa wachezaji, umeona mfano wa taifa lilotoa.
Ya. Oye, oye.
Au wenyewe tu ligi ambayo wanaizungumza ambayo labda naweza kwa mfano nitakupa. South Africa simesema labda, au tuseme kuna Wakongo ambao wako wanacheza Morocco. Kuna Wakongo ambao Morocco si ndio ligi namba ngapi? Namba 2 I think sijui. Kuna Wakongo wanacheza Misri ligi namba 1 na wapo kwenye timu ya taifa ya Kongo.
Wapo wa Tunisia ambao wameenda World Cup wanacheza ligi ya Tunisia.
Hebu unasikia Nasiri?
Taja wangapi?
Nasiri.
Sio lazima nitaje wangapi, issue ni wapo ama hawapo.
Nasiri, Nasiri.
Kwetu sisi hawapo kabisa, Tunisia hawapo. Kwa hiyo wametuzidi kwa kigezo hicho.
Nasiri, ligi yani jamaa ameondoka kwenye mada na issue wala sio wachezaji bora kuja kucheza hapa.
Of course.
Issue ni ligi kuwa bora.
Yes.
Sasa ligi itakuwaje bora kama haichezwi na
Tukizungumzia
Yaani mimi nimemwelewa.
wachezaji bora?
no. Yaani akizungumzia nani Nasiri kwamba wachezaji bora waje kucheza hapa, sio tu wa nje, hata wa kwetu sisi wawe bora. Tukirudi tena kwenye kwa mfano South Africa, ligi yao babu inazalisha wachezaji wa national team within Africa kibao.
Maanake ndio ubora, ni ubora hivyo.
Sasa kwa nini tumewaacha bado tunarudi kwenye swali lile lile?
Sasa huyu ndio maana anapinga.
Of course mimi ninachozungumza ni kwamba sidhani hata kama kigezo cha wachezaji bora kimetumika na hao jamaa kwenye swala la nani.
Kwa hiyo kama
Hakiwezi kuwa.
Ndio maana bado naye narudi kwenye swali tujue vigezo. Kwa sababu siamini kama ni wachezaji.
sasa huyu katumia kigezo hicho kudoubt. Kama kadoubt kwa kigezo hicho yupo sahihi.
Of course kama
Yes.
Ni kama wewe ukidoubt kwamba ligi yetu inaonyeshwa vizuri, ya Misri haionyeshi vizuri, si upo sahihi?
ameamua.
Na yeye kadoubt ligi yetu inazidiwa ubora wa wachezaji na ligi ya South Africa na Tunisia, yupo sahihi. Kwa hiyo huwezi kusema hana maana alichokiongea.
Huyu mimi nimemwelewa vizuri sana kwa sababu ngoja nikwambie, ni sawa
Mimi sijamuelewa bado.
George, yani wewe kakuelewa, George, wewe kakuelewa ulivyosema kwamba nani Misri ligi yao haionyeshi kama
kwa mfano kama leo sina timu, mfano mzuri.
Nimezungumzia ligi
inavyoonyeshwa yetu. Si tumekubali ulichokizungumza ni sahihi.
Inawezekana ikawa fact.
Na mimi mwenyewe nimekubali hiyo. Sasa kwa nini usikubali kwamba wachezaji wanaocheza ligi yetu wanazidiwa ubora na wachezaji ambao wanaicheza ligi ya Tunisia, ligi ya Angola na ligi ya South Africa? Kwa nini usikubali hiyo?
Hapo unazungumzia when it comes wachezaji wao kuitwa kwenye timu za taifa, si ndio? Kwa hiyo umeenda kwenye timu za taifa. Kigezo cha kwamba labda okay, ligi ile inatoa wachezaji wengi wa kwenda wa kucheza timu za taifa. Ushindani wa ndani ya ligi yenyewe ukoje?
Yeye hajazungumzia ushindani, kazungumzia ubora wa wachezaji.
Edo nani, sikiliza Job.
Sio ushindani.
Bado unajua inakuwa ngumu sana mimi kunielewesha kwa sababu mifano yake ameitaja kama vile Kongo, wachezaji wetu ambao of course wengi hapa kwa hapa ni wa Kongo ambao kwenye timu zao za taifa hawaitwi, si ndio?
Yani amekuwa na mifano, amekuwa na mfano hii hapa. Na tafsiri yake sasa ndio hiyo hapo kwamba kama hawaitwi, na dauti yake inakuja hapo kwamba hawa kama hawaitwi na tunasema wanacheza kwenye ligi bora, kwa nini?
Ndio maana nikakutajia, ndio maana nikakueleza mfano.
Wangekuwa wanacheza kwenye ligi bora wangeenda, wangeitwa.
Ndio maana nikakutajia mfano kwenye hicho hicho tunachozungumza.
Wangeitwa.
Kongo anaweza kaita vikosi vitatu vya timu ya taifa na hata wachezaji wanacheza hapa wasiwepo.
Sawa.
Sawa.